Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Basi kwamba hii Yanga sasa hivi ndani ya miaka mitatu inayokuja, kama alivyosema El Bugatti kwamba ndio timu ya kwanza itaibeba kombe la Afrika Yanga. Na mimi nishawahi kuongeaga pale Taifa kwamba Yanga itakuja kubeba kombe la Afrika, na aje akarudia. Lakini kwamba mimi naamini maneno yangu niliongea na maneno ya yule kiumbe. Unajua Haji ni kiumbe wa ajabu. Nikisema kama nabii tunaweza kusema tunakufuru, lakini Haji ni kiumbe cha ajabu. Unajua watu wanamchukulia vibaya au wanamchukulia kisimple simple Haji Manara jinsi anavyofanya kazi zake. Haji Manara ni mtu ambaye ana makarama. Kama unajua Haji Manara ni kama sharifu. Haji Manara ni kama vile tusema katika upande wa pili kama Mwamposa. Haji Manara ni kama yani mtu ambaye amebarikiwa kitu fulani hivi. Sasa katika soka sisi tuna sharifu wetu na sisi. Katika soka sisi tuna Mwamposa wetu na sisi. Haji Manara ni kiumbe cha ajabu. Haji Manara anaweza kusema kwamba mtu akambusu tu Faisali mguu, basi ule ule mguu wa Faisali ukaleta madhara mpaka dunia inakoma. Osu umeona akambusu Haji nani Faisali mguu wake, basi ule ule mguu mtoto alombusu ule mguu unaleta matatizo mpaka leo. Anamfunga mtu, anafanyaje, anafanyaje, anafanyaje? Mungu anamjalia mtoto akiumia kidogo kapona nini, mguu ule ule unatesa watu. Ile ni busu la Haji Manara. Haji Manara anaweza akakushika mkono wewe akakuombea kitu. Mimi nakwambieni, Haji Manara anaweza akamshika mtu akamweka kwenye kichwa hivi akamwombea kitu kikatiki. Kwa sababu viumbe wale miaka milioni ndo anazaliwa mtu kama yule Haji Manara. Mungu ana sababu kutolewa Haji Manara kuja hapa duniani. Ana sababu yake. Yaani Mungu atoi kitu bila kuwa na sababu. Haji kazaliwa kwa sababu. Na sababu yenyewe unaona kaenda Simba, Simba amepata mafanikio. Kaja Yanga, Yanga anapata mafanikio. Ukiacha Niyonzima, watu waliobeba makombe mengi ni Haji kwa mfululizo. Haji kachukua kombe hili mara 5 mfululizo. Na mchezaji mwingine ni Niyonzima. Haji ni msemaji kachukua mara 5 na Niyonzima mchezaji kachukua mara 5. Lakini hatotokea mtu mwingine, hatotokea msemaji mwingine mpaka hii dunia inakufa kwa hapa Tanzania kuchukua mara 5 mfululizo kombe. Ni Haji Manara peke yake atamaliza hivi. Na Haji anachukua mara 10 mfululizo. Mungu akituweka hai tutamuona Haji anabeba ndoo mara 6 tena. Kashachukua mara moja bado mara 5. Baada ya hapo inshallah atakichukua Azam, akichukua Prison, mimi niko radhi kwa jinsi tunavyoishi maisha mafupi haya.
Sawa. Simba wako Misri kule katika jiji la Ismailia wakiwa wanaendelea na pre-season.
Kipindi nilikwambia mimi Simba nilikuwa naogopa watu watatu. Senzo, Haji Manara, nilikuwa naogopa na Morrison. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia hao wote watatu tunao. Senzo yupo, Haji Albugati yupo na Morrison BM3 yupo. Senzo ana akili. Kocha wetu ana akili. Sisi tunataka tusafiri huko, tunafata kitu gani? Sasa kama Aziz Ki unamwambia twende tukakae Misri, Aziz Ki kapita kote huko, Morrison kapita kote huko, wewe unakuja sijui kwa Mayele katembea kote huko. Misri tunafata nini? Kwanza watu wanaweka Misri tunafata nini? Hakuna kinachofuata. Senzo anasema kwamba kwenda Misri kufuata nini? Hakuna kwenda Misri. Hebu tafuta kambi iliyotulia, kambi iliyokaa vizuri. Watu wamechagua hiyo walioichagua. Na kama mpira sisi wewe unaenda Misri, afu ligi unakuja kucheza Tanzania. Umeshakaa Misri huko umeloa na baridi, tarehe 13 unakutana na Yanga siku ya jua kali, Yanga nakutia 4, unamlaumu nani? Sisi tumetumia akili, ndio maana tumechagua kambi hapa hapa Tanzania kwa sababu ligi inachezwa hapa hapa Tanzania. Na muda umeshaisha. Hamna kupanda mandege, sio kujiandaa, sio kwenda huko Misri, wengine sasa huko ndo waanze kuumwa nani, sio baridi, sio nini, sio mtetemeko. Kama tunataka baridi, Arusha lipo. Kama nataka baridi, Njombe ipo. Kama nataka baridi, hapa Tanga ipo, Lushoto. Sasa Kwenda Arusha ni kushangaa nini? Kufuata tende, tende hapa zipo. Kwenda huko nani Misri, tende hapa zipo. Labda Misri wanafuata tende. Kama mnafuata mabaibui hapa yapo maskini. Kama mnafuata ya kanzu hapa zipo. Misri unafuata nini? Sisi unatoka Afrika unaenda Afrika. Sisi zamila yetu tulikuwa atuende Ulaya, tulikuwa tuende Afrika. Sisi tulikuwa tuende Ulaya. Kwa hiyo kama kambi ya Ulaya tumemaliza, tumeona kule muda mfupi huu, hatupasi kwenda Ulaya, basi tumechagua sehemu iliyotulia. Na sehemu iliyotulia ni Arusha. Na sehemu yenye mandhari mazuri ni Arusha. Sehemu iliyokaa vizuri katika soka Arusha. Kuna viwanja vya kisasa, kuna hoteli za kitalii nzuri. Watu watasizi hapo. Tuangalie season inayokuja tarehe 13 tunafungua ngao ya jamii, tunamtia mtu zake 2 3, tunacheka tena. Tunachukua tena makombe haya sisi. Sisi hatuna mbambamba. Sisi tumeshawaambia tumesajili, sasa hivi tumeongeza, watu tulioongeza sasa hivi ni wagumu kweli kweli. Kama Aziz Ki ni mtu kweli kweli, Morrison ni mtu. Yanga hii wajiandae tu kuumwa visukari.
Ulipata bahati ya kuona usajili wa Simba. Binafsi unamzungumziaje mchezaji kama Okra?
Okra anamzungumzia kwamba mechi ya mwisho kumuona Okra kampiga linesman kichwa, kapewa red card. Huyu ndio Okra namjua mimi, si ndio? Sasa unaleta fujo bwana. Wachezaji wao wote wanapiga watu vichwa. Kama huyu alompa beki bora Inonga kampiga mtu kichwa. Beki bora unampigaje mtu kichwa? Unamwacha beki mstaarabu Shabani Juma, unamwacha Mwamnyeto timu yake ambaye haijafungwa hata mechi moja. Hata mechi moja hajapoteza. Kapteni tena kapteni. Kacheza mechi hajaruhusu magoli, yani timu yake haijafungwa magoli mengi. Timu yake imechukua vikombe vitatu bila kufungwa. Beki bora anakwenda kumpa mtu ambaye timu yake imepoteza mechi tatu. Mechi yake timu yake imetoa masuruki bao. Kampiga mtu vichwa akafungiwa. Unakwenda kumpa huyo beki bora. Hata tukieleza dunia hivyo inakubali kweli beki bora ndio huyu, timu yake imepoteza michezo, timu yake yeye imepewa red card, yeye kapewa red card yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ana fujo, yeye mwenyewe mkorofi. Huyu beki wa huku timu yake haijapoteza, hujampa beki bora wala hujampa heshima yoyote. Hivyo kapteni kama Nondo Mwamnyeto atasemaje? Ili uwe mchezaji bora uweje? Mimi niongoza jazi langu halijafungwa. Kwa sababu siangalia anayeshinda tu. Angalia na huyu anapoteza ukuta wake ukoje. Timu yangu mimi haijafungwa katika ligi. Mimi ndio kapteni wa ile timu. Timu yangu ina nidhamu. Fair play katoka hapa, goli bora limetoka hapa, mchezaji bora katoka hapa, mimi ndio kapteni. Afu mimi sijabeba tunzo. Ili ubebe tunzo ya hapa Tanzania, ili ufanyeje ili ubebe tunzo ya kuwa beki bora? Hapo Mwamnyeto atakuwa na maswali mpaka yule kijana anaweza, yani kama hajapata mtu wa saikolojia anaweza baadaye Mwamnyeto akaruzu sana, kwa sababu bado anafikiria ili uwe beki bora ufanyeje? Timu yangu ndio inaongoza kila kitu, alafu mimi sijapewa beki bora, nifanyeje ili niwe beki bora? Hiyo ni shida.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785, 0787 537783 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.